Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Tutakuwa na somo fupi sana linalosema kutangua minyororo ya shetani iliyofunga familia kupitia mizimu ya uchawi na ushirikina.
Amen. Yes.
Minyororo, kutangua minyororo ya shetani
Yes.
iliyofunga familia kupitia mizimu, uchawi na ushirikina.
Amen. Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Isaya 58 na mstari wa 6
Yes.
pamoja na Zaburi 105 na mstari wa 18.
Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6.
Nitakwenda kwa kifupi sana kwa sababu ya muda.
Yes, ninasoma kwa jina lake Yesu. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Mafungo, saumu ni mafungo. Mafungo niliyoyachagua mimi Mwenyezi Mungu sio ya namna hii.
Kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza kamba za nira,
kuzilegeza kamba za nira,
kuwaacha huru walioonewa,
kuacha huru walioonewa,
na kwamba mvunje kila nira,
na ya kwamba mvunje kila nira.
Amen.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Zaburi 105 na mstari wa 18.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu.
Rudi tena.
Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 18, ninasoma kwa jina la Yesu. Walimuumiza miguu yake kwa pingu.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu.
Akatiwa katika minyororo ya chuma.
Na akatiwa katika minyororo ya chuma.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Tumekuwa katika swaumu au maombi ya kufunga ya siku tatu kadiri ambavyo Bwana Yesu Mungu mkuu alivyotuongoza.
Yes. Amen.
Na maombi yetu yalianza jana, ambapo siku ya jana ilikuwa ni kupambana na vifungo vya mizimu.
Yes. Mizimu.
Kidogo ni amina ya kidogo ambayo inakusababisha ushindwe kupokea.
Amen.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 26 na mstari wa 14.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 na mstari wake wa 14, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi, wala sikuviondoa nikiwa na unajisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Eh.
Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Watu wengi wamefungwa vifungo vya mizimu, na hii ni minyororo mibaya sana inayotokana na mizimu.
Kabisa kabisa. Ndio. Amen.
Kifungo cha kwanza kutokana na mizimu ni jina.
Yes.
Unapopewa jina la babu, unapewa jina la bibi, unapewa jina lolote linalohusiana na mila za kifamilia, manake unaungamanishwa na minyororo ya wafu iliyoko ndani ya familia.
Amen. Yes. Ndio. Ehe. Amen.
Vifungo namba 2 ni chale au kunyolewa nywele.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema msinyoe upara vichwa vyenu, wala msichore alama yoyote katika miili yenu, wala msijitie unajisi kwa wafu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Wafu wengi sana waliokufa katika uovu Ndivyo maana Isaya Mungu anamwambia, saumu niliyoichagua mimi ni kufungua vifungo vya uovu Vifungo hivi vya uovu ni kujitia unajisi kupitia wafu.
Hey. Ndio. vyote. Ndio.
Unaponyolewa nywele kwa ajili ya marehemu, kwa ajili ya mila, kwa ajili ya mazishi, kwa ajili ya matanga, unajitia unajisi kwa wafu.
Ndio. Ndio.
Na vifungo unaingizwa katika minyororo.
Ndio.
Minyororo ni vifungo vilivyo vigumu zaidi kuliko kamba.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Unashindwa kuendelea, Akili imefungwa, Ufahamu umefungwa, Maarifa yamefungwa, Hatua za kiroho zimefungwa, Vipawa vimefungwa, huduma zimefungwa, Hatima yako imefungwa.
Uwezi. Ni kweli. Ndio. Yamefungwa. Ndio. Zimefungwa. Ni kweli.
Leo mnyororo wa mizimu unakatika, uanze kujinasua na kwenda mbele ambako Yesu amekukusudia.
Amen.
Ndiyo maana Mungu alipaka watu mafuta kichwani.
Amen.
Zaburi 23 na mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi sura 23 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gombo lako na fimbo yako vinanifariji.
Mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu.
Umeandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Umenipaka mafuta kichwani kwangu,
na kikombe changu kinafurika.
Na kikombe changu kinafurikwa.
Yes.
Kupakwa mafuta kichwani ni ukombozi wa kichwa.
Amin.
Kupewa kutoka katika vifungo vya kimizimu.
Ndio.
Kichwa kilichowekwa wakfu, kichwa kilichokombolewa, Kinapokea ufunuo kutoka kwa Mungu.
Ndio. Tupo tayari.
Kinapokea busara kutoka kwa Mungu.
Tupo tayari.
Kinapokea hekima kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Kinapokea maarifa kutoka kwa Mungu. Kinapokea utaalamu kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Kinapokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Kinapokea ubunifu kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Ni kichwa kilichowekwa wakfu, kilichotengwa, kilichotolewa kwenye minyororo ya wafu.
Hey. Tunatoka leo. Yes.
Watu wengi vichwa vyao vinafanana.
Ndio.
Kutoka kwa babu mpaka kizazi cha 4 Wana mnyororo mmoja Kiwango walichoishia ndio kiwango na kizazi chao chote kinakwamia pale.
Vinafanana. ule ule. Kabisa,
lakini haitakuwa hivyo kwako. Kwa hizi siku 3 minyororo yote inakwenda kukatika katika. Ni lazima upenye.
Lazima.
Wanashindwa kusoma.
Ndio.
Wanashindwa kuendelea.
Hawezi.
Wanashindwa kuperform vizuri.
Ndio.
Hakuna jambo jipya linalotikisa familia.
Hakuna Ndio.
Kwa sababu wote wanafanana kichwani.
Ni kweli. Yes.
Wamechanjwa chale za kichwa. Wamehesabiwa nao washukao shimoni.
Ndio.
Kila ukilala unaota unaanguka shimoni. Hii ni minyororo. Inaitwa ni minyororo ya mizimu.
Ikatike.
Leo kuzimu pataachia kichwa chako na fuvu la kichwa litaachia kichwa chako. Tunataka uanze kuvuviwa kutoka kwa Bwana.
Amina. Yes.
Kama unaelewa sema amina ya radi. Yesu akubariki.
Amen.
Asema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Ndio.
Manake bonde la uvuli wa mauti ndiko vifungo hivi vinakoanzia.
Kabisa kabisa.
Zaburi 18 na mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 na mstari wa 5.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma.
Kamba za kuzimu zilinizunguka.
Kamba za kuzimu zilinizunguka.
Mitego ya mauti ikanikabili.
Nayo mitego ya mauti ikanikabili.
Kabisa kabisa.
Wakati wewe unasema kuna roho ya mauti, Kuna vifo.
Ndio.
Daudi anasema kuna na kamba za mauti. Kamba hizi ni minyororo maalum ambazo zinakufunga, zinakufungamanisha na kifo, aina fulani ya vifo vinavyotokea katika familia.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ni kamba za mauti.
Kamba.
Kwenu mnakufa kwa kansa, na wewe umefungamanishwa mnyororo, yanafatana matukio yale yale.
Ni kweli. Yale yale.
Kwenu uchumi unakufa, ni mnyororo, ni kamba za mauti.
Ndio. Zile zile.
Kila aliyekufunga kamba za mauti, kuua kila hatua kwenye maisha yako, ruka juu, sema katika leo, Ruka, sema wapigwe radi na kufa.
Ndio. Ndio. Katika leo. Wapigwe radi na kufa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Ni vyema mkafahamu, wakati unapofungwa vifungo hivi vya mizimu,
Yes.
unajikuta kuwaza kwako, kufikiri kwako, ufahamu wako unaishia kule walikoishia mababu.
Yes. Ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Zamani zilikuwa zamani za giza, leo tuna nuru ambaye ni Yesu Kristo.
Giza. Ipo. Yeah.
Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 na mstari wa 2.
Ndiyo. Yes. Kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wake wa 2. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Watu wale waliokwenda katika giza,
Watu waliokwenda katika giza
wameona nuru kuu.
sasa wamekwisha kuona nuru kuu.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Wale walikaa katika nchi yenye uvuli wa mauti wa kuua kila kitu, sasa nuru imeshawazukia.
nuru imewaangaza. Iangaze.
Na mimi naagiza kila giza na kila kamba na kila kifungo cha mauti kikuachie leo.
Chochote. Achia.
Mizimu, wafu wakuachie leo, uweze kupenya.
Yes. Yes.
Ruka juu, sema na penya na Yesu anisaidie.
Penya na Yesu anisaidie.
Kichwa kinakufa ganzi.
Ni kweli.
Unawaza biashara, wazo la biashara halisi linakufa, Linakuja wazo la biashara feki, ambalo ukichukua mkopo, ukichukua mtaji, ukiudumbukiza na wenyewe unakufa.
Ndio. Linakufa. Feki. Ni kweli.
Nasema leo ni mwisho, hakuna kitakachokufa tena.
Ay, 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 tangazo.
Wanaosafiri kwenye mnyororo wa kamba za mauti kuua hatima yako, leo watapigwa radi na kufa.
Ay, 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 ay.
Ruka juu, sema wapigwe radi na kufa.
Wapigwe radi na kufa, chapa chapa chapa. Hey.
Kamba ya mauti, mnyororo wa mizimu unaokuungamanisha na hatima za wafu waliotangulia, wasioondoka wakiacha impact duniani.
Hey. Yes. Amen. Yes.
Wameondoka wakiacha aibu, wameondoka wakiacha umaskini, ufukara.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Ruka juu, sema hawatafanikiwa kwangu.
Hawatafanikiwa kwangu.
Na yoyote kwenye familia aliyepewa elimu ya kukuunganisha na minyororo ya wamarehemu wa familia, ya mizimu ya familia, hebu ruka juu, sema narusha kombora ya moto.
Yoyote Yoyote. Rusha
Ruka juu, sema leo, sema Yesu nisaidie.
Leo.
Kaa kidogo.
Yes.
Tumegusa kwenye hili eneo kwa sababu inawezekana jana hukuweza kushughulika vizuri.
Amen. Amen.
Na mimi siwezi kukuacha nyuma, tutakwenda sambamba mpaka kieleweke. Minyororo ya mizimu iliyokushikilia
yote
Amen.
inakupitisha kwenye bonde la uvuli wa nini?
Wa Yes.
Wa mauti. Giza la uvuli wa mauti. Kuna watu wamefunikwa na giza, na rangi ya mizimu ni rangi nyeusi, ndio rangi ya kuzimu.
Amen.
Sasa ukitazama maandiko, rangi hii anaimiliki shetani mwenyewe.
Yes.
Kufuatana na Ezekieli sura ile ya 28 na mstari wa 14, naomba tusome.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 14, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Wewe Kuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nalikuweka hata ukawa mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huku na huko kati ya mawe ya nini? Ya moto.
Amen.
Nataka ukamate pointi pale.
Hapo.
Kerubi aliyetiwa mafuta afunikae.
Yes. Amen.
Kufunika. Manake giza kazi yake ni kufunika au kuficha.
Hapo.
Ndio rangi ya kuzimu.
Yes.
Ndio rangi ya kerubi huyu.
Amina.
Huyu ni shetani anaambiwa.
Amen.
Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae.
Ndio. Amina.
Hebu sema afunikae.
Afunikae.
Manake kitu kimefanya nini?
Kimefunikwa.
Yeye akienda mahali anafunika, anaweza akafunika uchumi, anaweza akafunika hatima yako, akafunika kipato chako, akafunika duka lako, akafunika ndoa yako, akafunika mtu wa hatima yako, aidha ukafunikwa wewe au akafunikwa yule mtu aliyebeba kesho asikuone au wewe usimuone.
Yes. Anafunika. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ni kweli.
Na akifunikwa anafunikwa kwa mfuniko mweusi.
Yes. Yes.
Vipo vifungo vya minyororo ambao ni vifungo vya chuma vigumu visivyo katika kwa njia ya kawaida.
Amen. Yes. Ndio. Havikatiki.
Katika maandiko matakatifu tunaona minyororo ilikuwa inafunga sana watumwa.
Ndio. Yes.
Kusafirisha watumwa hasa wa Afrika walikuwa wanasafirishwa kwa kufungwa minyororo.
Amen. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Na ile laana ya minyororo ingali bado Afrika.
Ndio. Ipo ipo ipo.
Inawezekana tumepata uhuru wa mwili, lakini roho na nafsi bado iko kwenye minyororo.
Mwili, Zimefungwa.
Na leo Yesu ataimaliza hiyo minyororo ya nafsi na roho na ufahamu na akili. Ruka sema katika
Katika Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
kwa damu ya nani? Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Minyororo ya pili ni minyororo ya kichawi. Nahumu sura ile ya 3 na mstari wa 4
Yes.
na kuruka mstari wa 10.
Kitabu cha Nahumu sura ya 3 na mstari wa 4 na kuruka mpaka wa 10, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri.
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri.
Yule bibi wa mambo ya uchawi.
Yule bibi wa mambo ya uchawi.
Auzae mataifa kwa ukahaba wake.
Mwenye kuuza mataifa kwa ukahaba wake.
Na jamaa za watu.
Na jamaa za watu.
Kwa uchawi wake.
Kwa uchawi wake.
Mstari wa 10. Hata hivyo, alichukuliwa mbali.
Hata hivyo Alichukuliwa mbali.
Alikwenda utumwani.
Alikwenda utumwani.
Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano.
Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano Maachano ya njia kuu zote.
ya njia kuu zote. Watu wake wenye heshima.
Watu wake wenye heshima
wakapigiwa kura.
Wakapigiwa kura.
Na wakuu wake wote.
Na wakuu wake wote
wakafungwa kwa minyororo.
Wakafungwa kwa nini?
Kwa minyororo.
Kwa minyororo. Hii ni minyororo ya kichawi.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna watu wenye mamlaka ndani ya familia.
Ni kweli.
Ambao ni wachawi.
Ndio.
Ni bibi wa uchawi.
Ndio.
Ni aina ya mizimu lakini ni ya uchawi.
Ya uchawi.
Inafanya kazi kupitia bibi wa uchawi. Katika maandiko kuna mama mwanamke mchawi. Alafu kuna bibi wa uchawi.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ukizungumzia mwanamke mchawi, manake unazungumzia kizazi kipya.
Ndio.
Anayezaa mpaka sasa.
Yes.
Ukizungumzia bibi wa uchawi, unazungumzia mizimu ya uchawi.
Hapo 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 hapo. Yes.
Ambayo inauza mataifa.
Ndio.
Kwa ukahaba.
Inauza. Yes. Yes. Yes.
Neno kahaba si neno zuri.
Amina.
Na wala neno uchawi si neno zuri.
Sio.
Ni uchawi. Lakini unauza mataifa.
Ndio.
Kwa makahaba, kwa ukahaba. Manake hatima
Hatima.
Wanakupa Wanachukua nyota yako.
Ni kweli.
Wanapatia mtu mwingine.
Mwingine.
Ile nyota ambayo iliyobeba hatima yako nzuri ya heshima.
Ndio.
Wanapatia mtu mwingine, wanauza. Alafu wewe wanakupa hatima ya ukahaba.
Hapo.
Ya aibu.
Aibu.
Mtu yote anayeitwa kahaba, jambazi, maskini, fukara, huyo mtu ni mtu ambaye jina hilo ni la hatima mbaya ya aibu.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Hey. Yes.
Wachawi wanageuza mabinti katika familia, wanawake wawe na sifa za ukahaba au hatima ya ukahaba ambayo inawaondolea sifa za kuolewa, kuwa mke
Ndio. Kabisa kabisa. Ni kweli. Ndio.
mwenye hekima, mwenye busara, pakwa mafuta.
Ndio. Ndio.
Mkate wa uzima.